Kama nilivyosema mwanzoni, kuchangamana sio simu. Usidhani kwamba unavyoongea na marafiki wengi kwenye simu basi umechangamana, hujachangamana. Ni rahisi sana kuongea na mtu kwenye message alafu ukikutana naye ukakosa maneno. Kwenye darasa langu la vijana tuliongea hilo jana. Kijana anakusaundisha vizuri, alafu akikuona uso kwa uso anakuambia niambie, niambie. Jambo la pili, changamsha mwili wako. Changamsha mwili wako. Hakikisha unafanya vitu vinavyochangamsha mwili wako. Fanya kazi za mkono. Kama una kasehemu nyumbani, hata wale mabinti kama mimi tunaokaa nyumba zetu wenyewe, masenior bachelor, weka ka garden hapo pembeni, changamsha mwili. Alafu hamna kazi nzuri kama kazi ya kufanya kwenye ardhi. Sijui ni nini Mungu ameumba, lakini kuna kitu kinaamshwa kwenye mwili wako, kwenye hisia zako unapofanya kazi za mikono zinazohusiana na ardhi. Weka kabustani kako kamoja, na hamna kitu cha furaha kama ukapanda mbegu afu ukaona imeota. Kuna kitu tu cha ziada unajiongezea. Lakini hakikisha pia kama wewe ni mtu ambaye ni mfanyakazi wa saa 2 mpaka saa 11 na unashinda kazini kwenye mazingira ambayo umekaa, kuwa na muda wa mazoezi. Mazoezi sio lazima uende gym sijui nini. Dakika 45 za kutembea zinakutosha kabisa. Kwa wiki ukiweza kufanya mara 3 umefanikiwa mno. Kwa hiyo kwa wiki mara 3 dakika 45. Hata ukiamua kuzigawanya kwamba 20 asubuhi 20 jioni, au kaamua asubuhi napanda basi kwenda kazini, jioni natembea kurudi nyumbani, nategemea unakaa umbali wa kiasi gani. Wewe mwenyewe uangalie. Kwa hiyo sio lazima ufanye mazoezi ya kunyanyua vyuma, ya kutembea yanakutosha kabisa. Kitu kingine ni kuwa kujifunza ujuzi mpya. Akili yako imeumbwa kujifunza. Ndio maana tangu Edeni Adamu alianza kitu gani? Alianza shule day one, sio? Tangu anavoumbwa alianza shule, akaambiwa haya, taja majina, tafuta majina. Yaani akili yako imeumbwa kujifunza. Na hamna kile sayansi watu wanaosema kwamba oh, ng'ombe mzee nini, mbwa mzee afundishwi mbinu sijui. Hapana, hakunaga hicho kitu. Akili yako ina uwezo wa kujifunza hata mpaka unapokufa. Akili yako ina uwezo mkubwa sana sana sana. Yaani Mungu ameumba ubongo wako na akili yako kwa namna ya ajabu na ya kutisha. Jifunze ujuzi mpya. Na ninavyosema ujuzi mpya simaanishi sasa turudi shule, hapana. Jifunze kitu kipya. Jifunze kufuma kwa mfano. Hujawahi kufuma, jifunze kufuma. Jifunze kupanda mbegu, jifunze kutengeneza kitu fulani. Na sasa hivi wale wengi hapa mna simu, ingia YouTube, kuna vitu vingi unaweza ukajifunza. Jifunze ujuzi mpya. Akili yako inachangamka sana unapokuwa unajifunza kitu kipya. Lakini pia kuna hali fulani hivi ya furaha unayopata ukitengeneza kitu afu kikatokea, si ndio? Kwa hivyo ni vitu vidogo ambavyo unafanya, lakini kumbe vinakujengea furaha ya aina fulani na vinakujengea afya ya akili bora. Kitu kingine ni juu ya lishe. Lishe bora ni muhimu sana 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 sana. Tuliongea hata katikati ya wiki hapa kwamba lishe bora inakusaidia wewe kimwili, lakini kuna aina za homoni ambazo zinazalishwa ndani ya mwili wako kulingana na lishe unayotumia. Lakini lishe pia inakusaidia kuondoa zile kemikali ambazo zinaathiri ubongo wako. Kwa hiyo lishe bora, lishe hii ni aina gani? Matunda mengi, mboga za majani nyingi. Kuna watu siku hizi wanafanya diet hawali kabisa wanga. Naombeni muache hicho kitu. Wanga unakusaidia kuwa na afya ya akili bora. Ila aina gani ya wanga? Sio chapati, sio chapati. Kuna mtu amenielewa zaidi. Simaanishi mle chapati na chipsi, hapana. Kula wanga mzuri, ugali wa dona, miogo chemsha, viazi mbatata. Kula wanga mzuri.
Ila tu unavokula wanga wako usizidi mboga mboga zako na protini yako. Kwa hiyo yani ninavyosema ule wanga sasa ndio mtoke hapa mseme hey, Tuse alisema tukandamize ugali. Hapana, kula wanga mzuri kwa kiasi, ila mboga mboga nyingi sana na matunda mengi. Hivi juzi kumetokea kuna documentary wametengeneza na wale Wasabato wa Loma Linda wametolewa huko na watu wa duniani wengine kuonyesha watu ambao wana afya ya akili bora na watu ambao wanaishi muda mrefu. Na ukiangalia lishe zao zote, lishe zao ni za mboga mboga zaidi, matunda, lakini maisha yao wanaishi ni ya kuchangamana, ya kupendana, ya kujitoa. Kwa hiyo hivi vitu vipo na tunaviona watu wanaofuata hivi vitu wanaishi kwenye maisha ya tofauti, sawa sawa, sio kama wale ambao hawazingatii hivi vitu. Jambo jingine hapa ni kuwa na wakati wa kupumzika. Sasa kuwa na wakati wa kupumzika kuna mambo mawili. Kupumzika kawaida, kama kwa mfano siku ya Sabato ni siku ya kufanyaje? Ya kupumzika. Mungu alikuwa na kusudi lake alivyoweka siku ya Sabato ya kupumzika. Ila sasa hivi kwa bahati mbaya sana nasikitika kusema sisi wa Sabato ndio wa kwanza kutopumzika siku ya Sabato. Siku ya Sabato uko bize kuliko siku nyingine. Yaani kama ni karani wa kanisa tangu asubuhi mpaka jioni tumekuona umeenda kule, umeenda kule, umeenda kule, umeenda kule. Yaani wewe ibada nzima ulikuwa unazunguka. Sijui tunazungukaga kufanya nini, makarani watatusaidia. Wanazungukaga kufanya nini? Lakini umezunguka, ni mzee wa kanisa, una vikao 6, ni siku ya Sabato ya kupumzika. Ila hiyo siku ya Sabato una stress kuliko siku za kawaida za wiki. Watu wengi hapa nikiuliza siku ya Sabato jioni, wengi sana wanaumwaga vichwa. Nimechoka, yani umechoka unaumwa vichwa. Badala ya siku ya Sabato ikurudishie mwili na afya na kusikia kwamba niko kwenye uwepo wa Bwana na nimerudisha hii ule uchovu wa wiki, unachoka kuliko hata siku nyingine za wiki. Kwa hiyo naombeni tafadhali sana, Mungu ametupatia ujumbe mzuri, sisi tuwe mfano kwenye jamii. Siku ya Sabato upumzike. Mimi siku ya Sabato nazimaga simu. Huu ni ushauri tu. Nazimaga simu na watu wangu sasa hivi. Mwanzoni hata zamani kwa na bosi wangu alikuwa haelewi kidogo, lakini baadaye sasa hivi watu wameelewa. Yaani kila mtu anasema unamtafuta nani Tuse? Jumapili. Mcheki Jumapili asubuhi, au kama Jumamosi mtafute usiku, maana katikati hapa hutampata. Nazima simu kwa sababu gani? Ni rahisi sana kupata stress ambayo hukuwa umeipanga, ukapigiwa simu ambayo sio ya lazima. Mi nasema hivi, wewe kama hauko kwenye kazi ambayo itasababisha kifo cha mtu, wewe kama sio mkunga, kama sio daktari wa emergency ambao mtu atakufa kweli usipoenda, zima tu simu au iweke mbali. Yani usikae siku ya Sabato uko busy na simu, siku nyingine uko busy na simu. Tujitahidi kuwa kuzingatia kupumzika. Lazima uweke nia ya kupumzika. Ila kupumzika kwa aina ya pili ni kulala. Tunatakiwa kulala masaa mangapi kwa siku? Masaa 8. Masaa 8 kwa siku. Na sio tu masaa 8, unashauriwa pia ulale walau karibu na jua linapozama. Namaanisha nini? Usilale saa 8 mchana, saa 8 usiku, uamke saa 4 asubuhi. Haujasaidia sana mwili wako. Kuna hormones ambazo zinakuwa released kuanzia saa 6 kuendelea, lakini zinahitaji uwe kwenye hali ya usingizi mnono. Kwa hiyo walau ukichelewa sana sana, yani leo umechelewa kulala, umelala saa ngapi? Saa 4 usiku. Muda mzuri kabisa wa kulala ni saa 2 na saa 3. Kuna watu wananiangalia kama wa saa 3 ndo ninasonga ugali. Saa 2 na saa 3. Ukiweza, ukifanikiwa hilo Kuna watu wanaumwaga sana shida ya gesi tumboni nini. Anza uone. Usile, mwisho wako wa kula ni saa 11, ukichelewa saa 12. Alafu ulala saa 3. Jaribu tu mwenyewe, jaribu kwa mwezi uone kama changamoto itakuwa kubwa kama ulionayo sasa. Mwili una namna ya kujirudi wenyewe. Unavolala usiku, muda wako wa kulala kwanza unasaidia. Kuna homoni ambazo zinazalishwa usiku tu na muda wa kulala, inaitwa melatonin, ambayo hiyo ndio inayo balance homoni nyingine ambazo zinakufanya wewe upate stress. Kwa hiyo kama hauna hii kwa kutosha, maana yake umesha disturb balance ya nini? Ya mwili wako. Lakini sio hivyo tu. Kwa siku nzima kuna vitu vingi umekula, umekunywa, umevuta hewa mbalimbali, kila kitu. Unapolala akili yako pia inafanya kazi yake ya kipekee yake ya kuchuja sumu kali na kemikali na nini. Kwa hiyo unapokosa usingizi, na wala hata sihitaji kuongea sana, maana wote tunajua ukikosa usingizi asubuhi unaamkaje. Ukilala masaa 3 asubuhi unaamkaje? Na ukilala masaa 8 unaamkaje? Na ninaposema sasa kulala, ulale kwenye mazingira ambayo hayatakusumbua. Lala sehemu yenye giza, usilale na mwanga. Lala sehemu yenye giza. Kama hauna pazia, tafuta hata kanga, funika. Weka mazingira ya giza, lakini pia jitahidi kuwe kuna mazingira ya ubaridi. Sasa najua kipindi cha joto ni changamoto, ndio maana hata tunapata shida kupata usingizi. Lakini kama ukiweza kuweka hayo mazingira mazuri, yatakusaidia kupata usingizi mnono. Swala la usingizi ni jambo refu sana, maana yani usingizi una stage na unatakiwa ulale usingizi ufike stage 4. Usipofika stage hiyo ya 4, tayari umelala ila hujalala usingizi. Hiyo ni mada ya siku nyingine. Kitu cha mwisho ni kuwa na hali ya kuzingatia wakati uliopo. Na hii hali ya kuzingatia wakati uliopo, kwa nini ni muhimu sana? Sasa hivi tunaishi kwenye ulimwengu ambao una vitu vingi sana vinatupeleka hapa na hapa na hapa na hapa. Huko duniani siku hizi, wangapi wamewahi kusikia mambo ya yoga? Watu wanafanya yoga, watu wamesikia. Hiyo huko duniani wanatafuta hali ya uzingativu. Hiyo ndio wanafanya mambo. Sisi Mungu alishatupa hali yetu. Hali ya uzingativu ni muda wako wa sala. Sasa ninaposema muda wako wa sala, muda wako binafsi. Wewe kama mtu unahitaji wewe kwanza ujazwe, ndipo uende kwa wengine ili uweze kutoa, kwa sababu umeshafanya nini? Umeshajazwa. Hata kama una familia, hata kama una mke, una mme, lazima uwe na muda wako binafsi wa sala. Na muda huu ni muda ambao yani unatakiwa ufanye uwe serious. Ukiwa weka appointment na Mungu. Hii appointment usiichukulie poa, maana mara nyingi sana nikiuliza hapa wangapi ni bora wachelewe kazini kwa sababu alikuwa anasali, au ni bora awai kazini aseme nitasali baadaye. Wengi wetu tukikurupuka asubuhi tumechelewa, tunasema tusisome kesha refu, omba chap chap, omba chap chap, mama twende twende, siku basi naacha watoto. Yaani umeamka asubuhi tayari uko kwenye hali ya kupanic. Sasa usipokuwa na huu muda wa mzuri wa kutulia, haupati muda wa kwanza wewe mwenyewe kujielewa na kusikia, kusikiliza mwili wako, kusikiliza akili yako iko wapi. Na pia haupati muda wa kusikia sauti ya Mungu. Na kama kuna kitu kikubwa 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 kitakacholinda akili yako ni muda wako na Mungu. Unaweza usipuuzie, lakini unaweza ukaenda mbali na vitu vingine, lakini kamwe muda wako na Mungu usiweke ukawa kitu cha mwisho au kitu cha mpito. Kuwa na muda wako binafsi wa ibada na Mungu. Na ukiweza, kama sijajua Dodoma sehemu gani, nimeona milima mizuri. Ukiweza tafuta muda wa kutembea sehemu zenye mandhari nzuri, nature, sehemu za asili.
Kuna kitu Mungu waga anakiweka ukikaa kwenye sehemu kama hizo. Kwa hiyo kwa mfano vijana mnaweza mkajiandalia ka trip kenu, mkatembea huko kwenye milima, kwenye sehemu zenye uoto wa asili. Tujitahidi kuwa kwenye mandhari kama hayo. Sasa nimeongea kwa ufupi, lakini nadhani wote tumepata kitu cha msingi sana. Ni sio tu kusikiliza ila ukatende. Wote tunajua lishe ni muhimu, wote tunajua mazoezi ni muhimu, wote tunajua hivi vitu. Ila mimi naomba kwa kusikiliza huku tukafanya nini? Tukatende. Mwisho kabisa, kama tulivyosoma kwenye fungu letu, tuwaze mambo yapi? Tusome tena fungu letu hilo ndo tumemaliza hapo. Wafilipi 4:8.
Inasema hivi: hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli,
Mambo yaliyo, tuseme yote yaliyo nini?
ya kweli, yoyote yaliyo ya staha,
Kweli, Yaliyo ya staha,
yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo.
yaliyo ya haki, yaliyo safi, yenye kupendeza, yenye sifa njema. Akili zetu zijazwe na hayo mambo. Mungu awabariki sana. Kama mtu atakuwa na swali, nitasimama kule nyuma, muda wangu umeshaisha. Tutaongea taratibu. Nimekuona mzee Mrindoko, tutaongea mimi na wewe pembeni. Mungu awabariki, tusimame tuombe. Tuombe. Baba yangu na Mungu wangu, asante kwa ajili ya watoto wako. Wiki nzima tumekaa pamoja, tumejifunza mambo haya ya duniani, lakini zaidi sio ya duniani, ni ya kimbingu, maana kanuni zote zinatoka kwenye neno lako. Hivyo ninakusihi Mungu wangu, tusaidie tuwe watendaji wa neno na sio tu wasikiaji. Tukatende na tukatunze miili yetu, maana ni hekalu la Roho Mtakatifu. Tukajitunze sisi na watu watakapotuona wa duniani waulize, maana wamemuona Kristo akifanyika upya kwenye maisha yetu. Tupatie nguvu, maana ulituahidi ya kwamba tunayaweza yote katika wewe ututiaye nguvu. Basi tuweke nia ya kuwa na tabia nzuri zitakazotusaidia tuwe na akili na afya ya akili bora ambayo mwisho wa siku itatusogeza karibu na wewe. Asante kwa sababu unatupenda. Tumeomba tukiamini katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.